Asante. Sasa Mheshimiwa Malocho, jiandae Marwa Rioba na Sebastian Kapufi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia wizara hii muhimu ya Maliasili na Utalii. Kwanza kabisa nimpongeze Mheshimiwa Waziri Kigwangalla, naibu wake na watendaji wote ofisi yake. Kwa kweli wanafanya kazi nzuri sana. Tunaweza kusema sasa wizara imepata viongozi na sio viongozi wamepata wizara. Hongereni sana kwa kazi nzuri. Tumeona kuna mabadiliko mengi, ongezeko la watalii na mambo mbalimbali. Kwa kweli hongereni sana. Tunaombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kuwazidishia afya, muweze kuitendea haki nchi hii. Hongereni sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, yapo mambo ambayo yanaweza wakati mwingine yakafanywa na watu wa chini yake na si yeye. Ni vyema kabisa tukamweleza, japokuwa tumeeleza kwa njia moja au nyingine. Nimeona na leo hii nirudie. Upo mgogoro mkubwa sana kati ya wavuvi wa Ziwa Rukwa na watu wa maliasili wa Uwanda Game Reserve.
Hayumo. Nakipata dakika 4 tena.
Hii Uwanda Game Reserve miaka ya 60 ilikuwa na square kilomita 5,000. Lakini baada ya ziwa kupanuka imemeza eneo kubwa la Uwanda Game Reserve, imemeza karibu kilomita 4,100. Kwa nchi kavu ya Uwanda Game Reserve ishabakia na kilomita 490. Kwa sehemu yote ni ziwa. Sasa wapo wavuvi kutoka maeneo mbalimbali, kutoka mikoa mbalimbali ambao wanaenda kutafuta riziki katika maeneo yale. Na wanapoingia wanakata leseni za biashara, wanakata leseni za mitumbwi, wanakata leseni za uvuvi, wanakata leseni za biashara, wanakata leseni za mazao ya samaki. Wanaingia kwa njia halali. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa watu wanasulubishwa, wanakamatwa, wanaharibiwa vyombo vyao. Utazani si wa Tanzania, utazani hawalipi kodi. Na mgogoro huu unazungumza ni mkubwa sana, umefika mahala ambapo kama wizara haitachukua hatua utaleta mgongano mkubwa sana, kwa sababu watu wanaohusika na uvuvi ni watu wa uvuvi, lakini maliasili wameingilia kati kwa harasi wavuvi. Wanaenda kina mama wajane, vijana wanatoka vyuoni kwenda wakajipatia riziki, lakini wanakamatwa. Mpaka sasa hivi kuna injini kama 9 zimenyang'anywa, boti 30, injini 17 zimepasuliwa na injini 2 zimechomwa katika forodha ya Nankanga na forodha ya Ilanga. Kwa hiyo nakuomba Mheshimiwa Waziri jambo hili ulifuatilie. Na Mheshimiwa Kanyasu, bahati mbaya sikuona wewe, niliongea na Mheshimiwa Kanyasu akaniambia atakwenda kuongea na wavuvi aone kulikoni. Na vile vile katibu mkuu nimeongea naye, nashangaa mpaka sasa hivi sijaona hatua zozote. Kwa hiyo naomba sana, najua umekuja kwangu mara ya kwanza, ulifanya kazi nzuri sana na ulisharejesha nidhamu, tunakwenda vizuri, lakini katika hili nakuomba tena utafute namna ya kwenda kuumaliza mgogoro huu. Wavuvi wanapata tabu sana, wananyanyaswa. Na nikwambie wale watendaji wadogo wakati mwingine wanachukua rushwa. Kama una hela unaonekana sio mtu, ukitoa hela wanakuachia tu, wanakuachia uendelee kufanya shughuli zake. Sasa ndugu zangu, wapo akina mama wajane wanaenda kujitafutia riziki. Lazima tufike mahala tuwe na ubinadamu. Kama Mheshimiwa Rais anaweza kawa na huruma ya kusema tuangalie hata mapori yale ya akiba, tuwasaidie wafugaji na wakulima. Sasa itakuwa eneo ambalo liko ndani ya maji ambalo ni kwa ajili ya wavuvi. Tufike mahala wakati mwingine tuangalie mwelekeo na huruma ya rais wetu, tumuunge mkono. Kwa hiyo nitaka hilo nilisisitize sana sana, hasa kule Ilanga. Ilanga iko karibu na reserve ya Ruafi. Sasa watu wanaingia kuvua, wanakamatwa, wananyang'anywa vifaa, wanapelekwa Mpanda, wanaambiwa kung'oka mpaka milioni 2. Kwa kweli wanawaharasi vibaya sana. Ningekuomba sana Mheshimiwa Waziri unisikilize vizuri na jambo hili ulifuatilie. Naona kama unisikilizi vizuri unashika makaratasi. Jambo hili litaleta matatizo makubwa sana. Naomba unisikilize na ulifuatilie. Wakati wa unatoa majumuisho ulitolee uamuzi. Hizi injini ambazo zimeshakamatwa wazirejeshe, wameziweka tu maboti, mainjini ya watu wamearundika kwenye mastoo yao, yanafanya kazi gani? Tunaomba utoe tamko ya kurejesha vifaa hilo. Vingine Mheshimiwa Waziri, nitaka nikukumbushe ulipokuja kule kwenye jimbo langu uliahidi kusaidia zahanati ile ya Maleza shilingi 5,000 ili iweze kumalizika, na uliwaahidi kuwachimbia kisima cha maji. Na wakati Mheshimiwa Magembe akiwa waziri, naye aliwaahidi kijiji cha Kilangawana kuwapatia pisi 100 za bati. Hii ni ahadi ya wizara, hata kama hayupo tunaamini kwamba wizara ipo na wewe upo, tunaomba utusaidie. Jambo lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, Ni wingi wa mamba katika Ziwa Rukwa. Ziwa Rukwa lina mamba wengi sana. Hakuna mwaka ambao mamba hawajala watu zaidi ya wawili watatu. Wanakula watu na wengine wanajeruhiwa, wengine wanakatwa miguu, wengine mikono. Ni kitu gani, kigugumizi gani kinafanya wasipunguzwe mamba katika ziwa hili Rukwa? Mamba wapunguzwe. Si ni biashara, wanaweza kafanyiwa biashara ya ngozi kuliko na mamba waendelee kula binadamu, kuwapunguza binadamu, kupunguza nguvu kazi. Ningeomba sana katika swala hili Mheshimiwa Waziri uweze kutusaidia. Kwa kweli Mheshimiwa Waziri, nirudie kukupongeza, unafanya kazi vizuri na manaibu wako, isipokuwa hawa watu wa chini hawa ndio wanaweka doa katika wizara hii. Tunaomba sana sana ufuatilie wavuvi hawa warudishiwe haki zao, na ikiwezekana Wizara ya Maliasili na Uvuvi mkutane, mjadili namna ya kusaidia watu wanaenda kuvua ziwani. Kwa nini wanakamatwa? Wanakamatwa kwa sababu gani? Ile ni ajira. Msione vijana, hata vijana chuo kikuu wamekimbilia ziwani. Na lile ziwa linachukua mikoa mingi. Ukienda watu wa Mbeya wako kule, watu wa Songwe wako kule, hata watu wako wa Tabora wako kule, kuja utawakuta. Hata watu wa Katavi wapi wako kule, wanajitafutia riziki. Tuwasaidie vijana hawa, tuwasaidie wananchi hawa waweze kupata riziki, na bahati nzuri wanalipa kodi, hawana matatizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, nashukuru sana, naunga mkono hoja.